Nakutakia neema Bwana Yesu kufinika mahali pote ulipo. Nikukaribisha pia katika jina la Yesu Kristo kwenye vipindi hivi mwongozo wa kujifunza Biblia, lesoni ya shule ya Sabato vinavyoendelea kupeperushwa siku baada ya siku kwenye channel yetu hii Toward Jesus TV. Asante kwa uaminifu wako tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa tatu, tuko tunajifunza kuhusu upendo na haki ya Mungu, sifa mbili ambazo ni lazima tuziige pia. Tuwe na upendo tukiwapenda wale wanaotuchukia hata wanaotupenda. Tuwapende watu wote bila ubaguzi, na yaonekane katika matendo yetu, katika maisha yetu ya siku baada ya siku. Sio tu kuwapenda, lakini pia kuwatendea haki. Tusiwe wadhalimu. Wale ambao ni wadharauliwa tuwafanyizie haki yao. Somo la 11 linazungumzia ningefanya nini zaidi. Tunapoishi katika pambano kuu kati ya uzuri na ubaya, kati ya Mungu na Shetani, mara nyingi sisi kama viumbe tunaathirika. Na Mungu amefanya chochote ambacho naweza kukifanya, ameonyesha tabia yake ya upendo ili hakikisha kwamba tumeishi maisha mazuri, lakini hatujakuwa jinsi anavyotaka tuwe kwa sababu ya uamuzi pengine wetu mbaya kuamua kutenda kisichofaa. Na kinasukuma mara nyingi tunasema, tunadhani ya kwamba Mungu ndiye mbaya, lakini ukisoma maandiko matakatifu hata kuona tabia yake katika pambano hili, tunaona kwamba tabia yake ni nzuri na hana ubaya wowote katika pambano hili. Ndiyo maana leo nakualika kwenye somo linalosema kulithibitisha jina la Mungu. Kulithibitisha jina la Mungu. Somo la leo Alhamis, kulithibitisha jina la Mungu. Kabla tujaingia kwa undani wa somo, nitakusihi kutulia na ukijiandaa kubarikiwa na somo hili. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, baadhi ya watu wanapoendelea kudai kwamba Mungu ni chanzo cha mateso yetu, maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba tabia yake, hata tunapofikiria na kuchunguza sana kwa undani zaidi kabisa, tunaelewa ya kwamba katika pambano hili Mungu amefanya chochote ambacho anaweza kufanya ili tuhakikishe kwamba tumeishi maisha mazuri. Hataki tuathirike, hataki tuteseke katika pambano hili. Hatimaye mpendwa, jina la Mungu litathibitishwa katika kila njia kupitia kazi ya Baba, ya Mwana na ya Roho Mtakatifu katika mpango wa ukombozi. Haki kamilifu na upendo wa Mungu vinadhihirishwa pasipo shaka yoyote. Ni kualike kujifunza pamoja nami kwenye Warumi sura ya 3:1-4 na Isaya 5:3-4, mashairi kama na yale ambayo yanaonyesha kwamba Yesu kama mpandaji ama mwenyeji wa shamba amepanda na amehakikisha kwamba amefanya chochote ili kwamba mimea istawi, lakini kwa bahati mbaya mimea haistawi. Na anaalika viumbe vingine, anasema basi ningefanya nini tena? Muje pia mnisikilize, nimefanya ambacho ninaweza kukifanya, lakini mashamba hayatoi jinsi yangalitoa. Mungu amechagua kufanya hukumu yake kuwa mchakato wa uwazi. Kwa hivyo kwa namna fulani anajisalimisha kwa hukumu ya viumbe vyake. Anataka kila mtu kuamini katika hukumu yake kwa sababu ni ya haki, inajaa na upendo. Ili uovu ufutwe na usifufuke tena, kila mtu lazima atumainie tabia kamilifu ya hakimu wetu ambaye ni Mungu, ambaye hana parti pris. Katika awamu ya kwanza ya hukumu ambayo tunaita hukumu ya upelelezi ama ya uchunguzi kwenye Danieli sura 7, 9, 10, mbele ya malaika na ulimwengu ambao hawakufanya dhambi ama hawajaanguka, Mungu anaonyesha ushahidi wote muhimu wa kuwaokoa au kuwahukumu wale wenye dhambi. Na katika hiyo awamu ya pili ya hukumu ya milenia kwenye Ufunuo 12:4, waliokombolewa hukagua ushahidi uliotumika katika hukumu ya upelelezi na kuangalia namna gani Mungu alitenda mema na alikuwa akitumika tu kwa ajili ya wema wetu. Ukienda kwenye Ufunuo 12:11 hadi 12 utaona katika awamu hiyo ya tatu, hukumu ya mwisho, waovu watajua ushahidi unaowahukumu.
Wakiona kwamba katika mambo yote aliyoyafanya Mungu ni hakika na ni amina, lakini ya kwamba wao ndio wenye dhambi na wenye makosa. Na katika awamu ya mwisho kwenye Isaya 15:23, wote wanatambua haki ya kimungu, na hivyo ndivyo wanasema kwenye Filipi 2:10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa hivi karibuni tutaendelea kuamini ya kwamba alichokifanya Mungu ni hakika na ni amina. Hatimaye kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Haya yote ni sehemu ya uthibitisho wa tabia ya Mungu. Mungu ana tabia nzuri ya upendo, mwingi wa haki, wa rehema, na hana ubaya wowote katika mambo mabaya yote yanayotufikia. Yeye anatafuta tupate kuwa na maisha mazuri. Ni kwako kuamua kumfuata na kuachana na kutoka kwenye kambi la shetani. Mkiwa ni kusudi lako, tuombe. Asante Yesu kwa somo hili, tufunze kulielewa kwa undani na kuliishi katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare.